Uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni magazeti ya leo siku ya Jumanne Agasti 25 mwaka 2015. Tunayo magazeti yanayofika kama 7 hivi hapa, na kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo, na katika kurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti la kwanza la michezo tulilonalo hapa, ikiwa ni gazeti la Bingwa, mambo ndio kama hivi tunavyoona, habari kuu ikiwa ni onyo kali. Vile vile kuna habari kawaida sana, na habari nyingine tunayoiona katika ukurasa huu ni pamoja na waliotolewa udenda na Yanga wapeta Afrika. Kamusoko asepa acha ujumbe mzito, na Neymar akubali kutua Man United. Imebuma Arsenal, Liverpool hakuna mbabe. Vile vile Papa Niang aanza atumia dakika 45 kuwagawa mashabiki Simba. Van Gaal amemsahau Herrera, au ni swali hilo, Van Gaal amemsahau Herrera. Tukiingia katika ukurasa wa pili ni kwamba habari ni kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza, ila Azam yaipigia magoti Simba, na Batez asema penalti pasua kichwa. Katika ukurasa wa tatu Boko asema Yanga itatufanya tuwe bora zaidi, na wabaya wa Yanga mbele kwa mbele Afrika. Zesco yampeleka Juma Luzio Italia, na JKT Ruvu yanogewa na kambi Morogoro. Samata ulimwengu walizwa Sudan. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, ambapo habari kuu ni kama iko hivyo, Neymar akubali kutua Man United, na habari nyingine ni kwamba imebuma Arsenal, Liverpool hakuna mbabe. Na katika ukurasa huo habari ndio kama tunavyoona katika screen yetu. Tunaachana na gazeti la Bingwa na hapa tuna gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa kwanza wa Mwanaspoti habari kuu ni ndio hawa, rudisheni mechi yetu nyuma. Simba 0 Mwadui 0. Striker Msenegal wa Simba akwama taifa, na Arsenal Liverpool kiduchu tu. Sakata la Eva Mourinho pana zaidi, ni habari zilizopo katika ukurasa wa 5. Na vita kubwa Ulaya inaendelea. Cavani anahesabu dakika kutua Arsenal, na Neymar ataka Man United. Kiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, Tinoko atimiza miezi 3 katika benchi la Jangwani, na hivi Simba mnawaachaje Messi na Ivo? Ndio swali kubwa kabisa linaloulizwa katika ukurasa huu. Katika ile safu ya dakika 90, Kisiga sema kambi popote yuko freshi tu, na Kalie Subula amkomalia Kaseja. Hall ataka beki Wawa ajipanga. Katika ukurasa wa 5, Coutinho aitabiria Yanga, na umeshamwona huyu binti, hebu msome, ni habari nyingine iliyopo katika ukurasa huu wa 3. Prisons ya kata tamaa asubuhi na watoto wa nyumbani, ni habari pia iliyopo katika ukurasa huu. Batez atoboa siri nzito, na Stand United yakubali yaishe. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, habari ni kama tunavyoiona hapo, bahati yao Arsenal, Liverpool kiduchu tu, na Neymar aitaka Manchester United. Basi ndio tunamaliza uchambuzi wa magazeti ya michezo na tunakwenda hadi kwenye habari za kitaifa na kimataifa, ikiwa tunaanza na Tanzania Daima. Lowassa mwendo wa daladala, acha gumzo Mbagala na gongo la Mboto. Vile vile Mkapa aitibulia CCM. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hilo, ikiwa ni pamoja na ukurasa wa 3, ni kwamba Mkapa aitibulia CCM na bodaboda wafunguka, NEC kushughulikia pingamizi za wagombea, na NEC sasa kuionya CCM. Katika ukurasa wa 4 habari ni kama zilivyo katika ukurasa wa kwanza pamoja na ukurasa wa 5, vile vile habari ni hizo hizo kama zilivyokuwa katika ukurasa wa kwanza. Julio aikomalia Simba.
Ni habari iliyopo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na vile vile ni ripoti kuhusu mechi iliyochezwa hapo jana. Stars yatua Uturuki salama. Mwenyekiti kamati ya uchaguzi DRFA matatani. Tunachana na gazeti la Tanzania Daima na hapa tuna Habari Leo, ambapo habari kuu ni Magufuli akataa kutumia helikopta, asema atatumia gari ili azijue kero za wananchi. Akataa waziri Legelege kumrithi wizara ya ujenzi. Vile vile Pinda amnadi asema CCM haikufanya makosa. Katika ukurasa huo huo pia Shein rasmi kumvaa Maalim Seif asema CCM itashinda bila ubabe, aitetea ZEC. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa katika gazeti hili la Habari Leo ni pamoja na Mzindakaya na CCM, ushuru wa mabasi na mechi ya Simba na Mwadui. Katika ukurasa wa pili, Magufuli akataa kutumia helikopta, Shein kumvaa Maalim Seif na raia wachoma kituo polisi na ofisi ya kijiji. Katika ukurasa wa tatu, NEC sasa yaanza uhakiki waliopita bila kupingwa. Mzindakaya asema kuhama CCM ni fedheha. Endapo Kibamba mtanichagua nitaondoa kero sugu ya maji. Hiyo ni nukuu ya mgombea wa ubunge wa jimbo la Kibamba kwa tiketi ya ACT Wazalendo Dickson Ngili. Amesema endapo wanakibamba watamchagua kuwa mbunge ataondoa kero sugu ya ukosefu wa maji. Katika ukurasa wa 4, waziri asema ushuru wa mabasi ni vigumu kupunguzwa na nyumbu yaomba kuboreshwa. Moto wateketeza magari 7. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu hapa ni Cheka azaliwa upya aula. Msenegal ashindwa kuibeba Simba na Shein akerwa na migogoro katika soka. Tunaachana na Habari Leo na tunalo gazeti la Mwananchi ambapo Lowassa aibua staili mpya ya kampeni. Yeye na mgombea mwenza Duni Haji wapanda daladala kusikiliza kero za wananchi, watembelea Gongo la Mboto, Chanika na Mbagala. Magufuli aahidi pesa kwa pesa. CCM yashinda majimbo 5 na uhakiki daftari la wapiga kura da kizungumkuti. Kizungu chamrudisha darasani kocha Stand United na wasomi wamshukia Mkapa kwa kauli za kuudhi. Dr. Shein.